Na sasa hebu tuangalie hapo, umegusia swala la Liganga na Mchuchuma, lakini umegusia pia masuala ya parachichi na tuko pia na masuala ya chai. Unaonaje serikali imefanya vya kutosha kutazama huu mkoa kweli kama ni mkoa wa kimkakati? Kwa sababu ukiwa kule Ludewa ulizungumzia swala la viwanda kujengwa Makambako badala ya Ludewa, lakini Njombe pia watu wanatamani kuona hata viwanda pia ambavyo vitazalisha pengine bidhaa zitokanazo na parachichi walau vikawa pia hapa na masuala mengine pia. Swala la viwanda unadhani kwa nini serikali inashindwa kulisimamia vizuri?
Nadhani ni tatizo la kuwa na serikali ambayo imekaa madarakani muda mrefu sana ikiongozwa na chama kimoja. Kwa hiyo mawazo na ubunifu unapungua, kwa sababu kwa mfano kokote duniani, kote duniani msingi wa maendeleo ya viwanda ni chuma, na sisi Mungu ametujalia chuma.
Ndio.
Sio tu ametujalia chuma, kwa sababu katika hali ya kawaida ungeweza kuwa na chuma lakini ukatakiwa uagize kutoka nje makaa ya mawe kwa ajili ya kuyeyusha chuma.
Yeah.
Lakini Mungu akatupa vyote, akatupa chuma na akatupa makaa ya mawe hapo hapo kwa ajili ya kuyeyusha hicho chuma ili kupata bidhaa za chuma kama iron and steel na kadhalika.
Makaa ya mawe pia. Yeah.
Sasa katika jambo ambalo lilitakiwa lifanyike hapa Tanzania kuliko chochote kile ilikuwa ni mradi huu wa Mchuchuma na Liganga, kwa sababu ndio mradi ambao ungeweka msingi wa uchumi wa viwanda hapa Tanzania. Lakini ni mradi ambao huelewi ni kwa nini haufanyiki. Mimi binafsi nilishiriki sana kuukwamua huu mradi nilipokuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya mashirika ya umma na baadaye mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali. Tulifanya kazi kubwa wakati ule mbunge wa Ludewa marehemu Deo Haule Filikunjombe, tulikuwa naye kwenye kamati. Moja ya ajenda ambayo tulianza nayo ilikuwa ni kukwamua huu mradi mpaka akapatikana mwekezaji wa Kichina Sichuan Hongda, na kazi ikafanyika. Mwekezaji akamaliza upembuzi yakinifu, akamaliza utafiti, akatengeneza mradi. Sasa ikawa inatakiwa wakubaliane na serikali masuala ya kikodi ili mradi uweze kuanza. Mradi ulipaswa kuanza mwaka 2015. Utawala mpya ulivyoingia mwaka 2015 ukaanza kuangalia upya ule mkataba, na ndio ulikuwa mkataba ambao ulifungua namna ambavyo serikali inaweza kawa na hisa nyingi zaidi katika miradi. Maana huko nyuma katika miradi ya dhahabu na kadhalika, serikali haikuwa na hisa kabisa. Mradi wa kwanza wa madini ambao serikali ilianza kuwa na hisa nyingi ulikuwa ni mradi wa Mchuchuma na Liganga, kwa kuanzia na 20% na uwezekano wa kupanda mpaka 49% kwa kushirikiana na mwekezaji. Lakini baadaye nakumbuka mambo yale ya makanikia na kadhalika, serikali ikafikia kwenye dhahabu 16% ya hisa, wakati huku Mchuchuma na Liganga tayari tulikuwa tumeshakuwa 20% miaka kabla hata ya ile migogoro ya Barrick na serikali na kadhalika. So unashangaa kwamba mradi ambao tayari mikataba yake inaonyesha umiliki wa serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Taifa na uwezekano wa umiliki huo kuongezeka muda mrefu zaidi, mradi ambayo inaingiza fedha za kigeni ndani kwa sababu ni uwekezaji wa kutoka nje, ni FDI. FDI ni inaleta fedha za kigeni kutoka ndani. Haikupewa kipaumbele, ikapewa kipaumbele miradi ambayo inatoa nje fedha za kigeni, kwa sababu mfano unapojenga reli haununui vifaa na mataruma na kumlipa mkandarasi kwa shilingi, unamlipa kwa dola. Inabidi ukusanye kodi zako kwa shilingi afu utafute dola duniani ili umlipe mtu, wakati una mradi ambao ungekuletea hizo dola. Unaponunua ndege kwa mfano unalipa kwa dola, haununui, huendi Boeing ukalipa kwa shilingi. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo la kimtazamo, yani
Kwa viongozi wanaofikiria.
kwa viongozi tuna tatizo La kutotazama mambo kulingana na vipaumbele. Mradi kama wa Mchuchuma na Liganga ungeweza kutusukuma kwa hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya viwanda. Tungekuwa tumeuanza mradi ule kama jinsi ambavyo ilivyotakiwa mwaka 2015, chuma kuanza kuchimbwa na makaa ya mawe kuanza kuchimbwa na kuchenjuliwa na kutengeneza bidhaa za chuma, na reli ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay mpaka Ludewa kuwa imetengenezwa na umeme kuzalishwa, kwa sababu makaa ya mawe ilikuwa sehemu yake izalishe umeme zaidi ya megawati 600. Maana yake ni kwamba sisi tusingetumia fedha za kigeni kununua mataruma ya reli kutoka nje. Mataruma yangetengenezwa hapa Tanzania.
Hapa ndani. Sasa hapo Mheshimiwa Zitto, serikali imekwisha toa fidia sasa hivi kwa baadhi ya watu kupisha yale maeneo, lakini imefanya pia namna bora pia kuona wawekezaji pia wanarudi na kuanza kazi kule. Kuna nuru yoyote ambayo unaiona sasa hivi?
Hapana, mimi naona kama serikali haijaamua kulifanya hili jambo kwa ukubwa wake.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza hiyo fidia ambayo inazungumzwa sana sasa hivi na ilipata iliandikwa sana kwenye vyombo vya habari na nyinyi wote mlitangaza fidia ya shilingi bilioni 15 ni fidia ambayo ilipaswa ilipwe miaka 10 iliyopita, kwa sababu watu wamefanyiwa tathmini toka mwaka 2011.
Ndio. Yeah.
Kwa ni fidia iliyopaswa kulipwa zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Kulipwa leo huhitaji kusherehekea.
Yeah.
Unasherehekea nini? Kwa sababu kwanza wewe angalia hii miaka 10 iliyopita hawa wananchi wamepoteza nini na kama nchi tumepoteza nini.
Sasa.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mwekezaji ambaye sasa hivi anatangazwa, na kwa sababu wananchi hawajua haya mambo vizuri, hata ninyi waandishi wa habari mnavyoiripoti ni kana kwamba sasa Mchuchuma na Liganga imepata mwekezaji. Kitalu kilichopata mwekezaji ni kitalu kadogo kanaitwa Maganga Matitu, ni kadogo, ni miongoni, ilikuwa ni mikakati ya wakati ule, wakati tunasema huu mradi bana hatupati mwekezaji mkubwa, tuanze kidogo kidogo. Kukawa kuna concept ile ya kasi mpya. Kwa ile hiyo kitalu cha Maganga Matitu ni dhana ile ya kasi mpya kwamba hebu tuanze kidogo, ndio ikatengenezwa ile kitalu cha Maganga Matitu. Ndio hicho ambacho hiyo kampuni ya China inawekeza kama dola milioni 70 hivi, kwa ambayo ni kiasi kidogo sana. Kumbuka kwamba mradi wa Mchuchuma na Liganga ulikuwa ni uwekezaji wa dola bilioni 3.2. Dola bilioni 3.2 ndio ambazo zilikuwa zinawekezwa pale. Sasa hivi tunasherehekea dola milioni 70 ambazo ndo hizo wale wawekezaji wanataka wachimbe chuma, kwa sababu hakuna umeme mkubwa kule, walete malighafi mpaka Makambako, kwa sababu Makambako kuna umeme mkubwa kwa ajili ya kuweza kuchenjua kutokea pale Makambako. Kwa maana kwamba ni wawekezaji ambao hawawezi kupata makaa na kuzalisha umeme pale wa kuweza kuyeyusha zile malighafi, zile rocks, yale mawe, ili kuweza kupata chuma na kuweza kupata hiyo sponge iron kwa ajili ya kuuza. Serikali ilipaswa, hata kama ingebidi kujenga transmission line, njia ya umeme ya kutoka Makambako mpaka Ludewa, ili kumfanya huyo afanyie pale, azalishie pale, tuweze kuchochea maendeleo pale. Kuchimba kutoka pale kuleta Makambako hakuna mantiki yoyote, na of course ni mradi mdogo, na tunajikuta sasa huo mradi mdogo, wazungu wanasema ni distraction, unatuondoa kwenye reli kwa ajili ya mradi mkubwa. Mradi huo wanataka kufanya ni kwa ajili ya kuwezesha kutengeneza nondo na kutengeneza bidhaa za chuma ndogo ndogo ambazo zinatumika hapa nje. Ni kweli tunaagiza nondo kutoka nje, tunatumia hizi vyuma chakavu kwa ajili ya uzalishaji wa nondo ambao tunazitumia kujenga majumba na kadhalika. Kwa huu mradi unaweza ukasaidia kupunguza uagizaji kutoka nje wa nondo, lakini serikali inapaswa kuwaza sehemu kubwa. Na mimi na ushauri, na huu ni ushauri ambao nautoa kwa serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna miradi miwili ambayo ingepaswa kuwa ni alama ya Rais Samia Suluhu Hassan: mradi wa Mchuchuma na Liganga na mradi wa kinu cha gesi cha Lindi, cha Mtwara, cha LNG Lindi. Ni kweli kwamba Rais Samia amekuta mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere asilimia chini sana, sio asilimia 30, ameukamilisha. Ni kweli kwamba Rais Samia amekuta mradi wa SGR bado uko chini sana, ameukamilisha mpaka Dodoma na wanaendelea kujenga vipande vingine. Lakini watu hawatamkumbuka yeye kwa miradi hiyo. Watu wanaiona miradi hiyo kama ni ya mtangulizi wake. Rais Samia na watendaji wake, na hasa watendaji wake, walipaswa wamsaidie kuwa na miradi yake mikubwa kama mradi wa Mchuchuma na Liganga ungetekelezwa chini ya uongozi wake, ungemtafsiri yeye.
Sasa kwani CCM
Na mradi wa Lindi, wa LNG Lindi, ungetekelezwa chini ya uongozi wake, ungemtafsiri yeye. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia viongozi wanapaswa kuyatazama kwa mantiki hizo, kwamba sawa, lazima nimalize miradi, lakini ni miradi gani ambayo itamtafsiri kiongozi? Kiongozi ni lazima ukimaliza, ukiondoka, watu waseme hiki ni cha fulani. SGR hakuna mtu atakayempa Dr. Samia. Bwawa la Mwalimu Nyerere hakuna mtu atakayempa Dr. Samia, kwa sababu inaonekana ni miradi ya mtangulizi wake. Yeye alipaswa asimame kidete, na namsihi, mradi wa Mchuchuma na Liganga na mradi wa LNG Lindi ndio miradi ambayo itaweza kubadilisha hali ya uchumi wa nchi yetu, sababu ni miradi ambayo inaleta dola kutoka nje wakati wa ujenzi wake na inaleta dola kutoka nje wakati wa uzalishaji wake, kwa sababu ni miradi ambayo itaongeza mapato ya fedha za kigeni, itaongeza ajira kwa Watanzania. Tatizo la ajira ni kubwa sana, na hii ni miradi ambayo itaongeza ajira kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa, hayo yanaweza wewe ukayatumia na ukasemea yote haya walau yakafika mbali zaidi. Je, sasa hivi kwa kuwa kiongozi mstaafu, nafasi hiyo bado unayo au ndio kusudio lako la kutaka tena kurejea bungeni?
Nitarejea bungeni. Nitarejea bungeni. Nitarejea bungeni. Mimi ni kiongozi mstaafu sababu ya katiba yetu ya chama. Tuliamua sisi kwamba huko tulikokuwa kabla tuligombana na wenzetu kwa sababu tuliamini kwamba ni lazima kuwe na kubadilishana uongozi, na wenzetu walihakikisha ya kwamba hilo haliwi. Tulipoamua kujiunga na ACT Wazalendo, tukasema kwamba lile ambalo tulikuwa tunalipigania kule tulitekeleze sisi wenyewe kama kweli sisi ni wanademokrasia. Tukaweka kwenye katiba ukomo kwamba uongozi zaidi ya vipindi viwili vya uongozi. Kwa mimi nimemaliza muda wangu. Nimehudumu miaka 10, lakini tulirudisha nyuma muda wa uongozi ili tupate muda wa kutosha wa chama kujipanga, kujiandaa na chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya chaguzi zetu miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na muda wa kutosha uongozi mpya ambao unaingia madarakani kuweza kutimiza ndoto na malengo na shabaha za chama. Kwa hiyo mimi ni kiongozi mstaafu kwa sababu nimeheshimu matakwa ya katiba ya chama chetu na kuweka msingi wa watu wengine watakaofuata waweze kuheshimu matakwa ya katiba. Lakini kwamba platform.